Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 4 ya Pasaka, tarehe 12 mwezi wa 5 2019. Ni utamaduni wa kanisa kila Jumapili ya 4 ya Pasaka kuombea miito, na ndiyo maana wakati mwingine tunaita Dominika ya miito, au wakati mwingine watu wengine utasikia wanasema kwamba Jumapili ya Mchungaji Mwema. Ni Jumapili ambayo kanisa zima tunaombea miito mitakatifu ya upadre na utawa. Katika masomo yetu yanayotuongoza leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 14 na mstari wa 43 mpaka 52. Somo la pili kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 14 mpaka wa 17, na Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 27 mpaka 30. Naomba nisome somo la Injili. Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu wamoja. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo hili la Injili nililolisoma Yohane sura ya 10 limeanzia mstari wa 27. Lakini kuweza kufanya tafakari na kulielewa vizuri, ni vema labda tukarudi nyuma na tukaanzia mstari wa 24. Na mazingira yalikuwa ni yapi? Ilikuwa ni sikukuu ya kutabaruku hekalu. Na sikukuu hii chanzo chake ni nini? Sikukuu ambayo Yesu mwenyewe alikuwepo. Ukisoma kwenye historia ya Wayahudi, lakini vile vile katika baadhi ya maandiko matakatifu, ni kwamba kulikuwa na mfalme mmoja wa nchi ya Syria miaka kadhaa kabla ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mfalme huyo aliitwa Antiochus Epiphanes, ambaye aliongoza ufalme ule wa Syria miaka ya 175 mpaka 164 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na kipindi hicho huyu mtu alipenda kila kitu cha Kigiriki. Alipenda dini hiyo itawale sehemu zote, na alitaka hata Palestina nzima iwe ni kila kitu cha Kigiriki. Sasa ilipofika mwaka 1700 kabla ya kuzaliwa Kristo, ili kuweza kuendeleza ufalme wake na kupanua zaidi, aliamua kuuvamia mji wa Yerusalemu na viunga vyake. Na tunaambiwa kwamba takriban watu 80,000 waliuawa na watu wengine wakapelekwa utumani kutokana na vita hiyo. Na alifanya mambo mabaya kwa kweli, kwa sababu aliingia kwenye hekalu lao kubwa sana na zuri sana ambalo walikuwa wanaabudia. Hilo hekalu, akaingia kwenye hazina ya hekalu, wanajeshi wakachukua fedha nyingi, alafu baadhi ya vyumba vya hekalu baadhi wakavifanya kuwa madangulo. Lakini vile vile mbaya zaidi ya yote tena, ile altara ambayo Wayahudi walikuwa wanatolea dhabihu za kuteketezwa sadaka zao, ile altare ikageuzwa kuwa altare kwa ajili ya mungu wa Kigiriki ambaye alikuwa anaitwa Zeus. Na kwenye altare hiyo wale Wagiriki wale wakawa wanachinja kondoo pale kwa ajili ya kutolea huyo mungu anayeitwa Zeus. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba hekalu likanajisiwa kabisa na wakaanza kutawaliwa pale Yerusalemu na sehemu nyingine. Na huyo mfalme Antiochus Epiphanes. Sasa kulitokea ndugu mmoja aliyeitwa Yuda Makabayo pamoja na kaka yake, wakaunda jeshi, wakapigana vita, mwisho wakashinda vita, yule mfalme na jeshi lake wakawa wamewatoa. Sasa wakaona ile hekalu linajisiwa na mfalme huyu wa kutoka Syria litakaswe, maana yake au kwa maneno mengine kulitabaruku. Kwa wakafanya hivyo, likatakaswa tena, wakaanza tena shughuli nzima ya kuabudu. Na hivyo wakaamua kila mwaka wao wanafanya kumbukumbu ya kulitakasa hilo hekalu. Kwa siku 8 kulikuwa na sherehe wakifanya kumbukumbu hiyo, na watu wengi walikuja kwenye hekalu kama sehemu ya hija. Sasa kati ya watu waliokuwepo siku hiyo alikuwepo Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo akatumia nafasi hiyo kutoa mafundisho. Lakini kilichomfanya atoe mafundisho hayo ni ule mstari wa 24, wale Wayahudi waliokuwa pale hekaluni waliposema maneno haya. Nasoma mstari wa 24 wa sura hii ya 10. Hadi lini utatuhangaisha? Kama wewe u Kristo utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, niliwaambia lakini hamsadiki. Matendo niyafanyayo kwa jina la Baba yangu ndiyo yanayonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu ninyi si kati ya kondoo wangu. Na sasa somo la leo linaanzia hapo sasa. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Na kuendelea kama nilivyosema dakika chache somo hili nililolisoma. Kwa Yesu anatumia nafasi hiyo baada ya kumhoji yeye ni nani, au awaambie kwamba yeye je kama ni Masia. Yesu anatumia nafasi hiyo kutoa mafundisho hayo, na watu kwa vile ni wengi inakuwa ni nafasi nzuri. Kwa hiyo Yesu tunaona pale anajionesha kabisa waziwazi kwamba yeye ni mchungaji, na wao kwa kutumia lugha ya mchungaji walielewa haraka sana, kwa sababu wakati ule wafalme walikuwa wanaitwa kama wachungaji kwa sababu wana kundi la watu nyuma yao. Lakini vile vile wakati ule Wayahudi wengi walikuwa ni wafugaji wa kondoo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ni mchungaji, lakini vile vile sisi ni wafuasi. Sisi tunaomfuata ni kondoo wake. Yeye ni mchungaji, sisi ni kondoo. Lakini anasema kondoo wa Yesu, moja ya sifa zao ni kwamba huisikia sauti ya mchungaji, maana yake sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe wale watu wanaomfuata Yesu huisikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wale wanaomsikia anawapa uzima wa milele. Kumbe anawaambia kwamba wao wale Wayahudi waliokuwa wanamuuliza maswali hayo si kondoo wake, hawaisikii sauti yake, halafu si kondoo, lakini vile vile hawatapata uzima wa milele. Anatoa ujumbe huo kwao. Sasa kwako wewe na mimi, Jumapili nne ya Pasaka inayoitwa pengine Mchungaji Mwema, tunapoombea mito tunajifunza nini? Mambo machache kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza ambacho labda ni tunachojifunza nikiweke kwa mfano wa swali ili uweze kutafakari zaidi na mimi ni hili. Tujiulize cha kwanza, je, wewe unajihesabu kama kondoo wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mchungaji? Unadhani wewe ni kondoo? Unadhani wewe kweli ni mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo? Je, unazo sifa zote za kuwa kondoo? Au pengine unaweza mtu ukawa unaonekana ni kondoo, mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, una manyoya kwa nje ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Na hii imejidhihirisha hapa na pale. Unaweza ukakuta mtu anaonekana na sali kwa nje sana, anaonekana ni mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha ya kila siku, yuko mstari wa mbele, lakini napopata nafasi nyingine, labda unaweza kukuta huyo ndiye na mtu namba moja kwenda kwa waganga wa kienyeji. Au mtu pengine unasikia kwamba watu wanasema hata huyo mtu pengine ni mchawi. Au wewe mwenyewe unaweza ukajitafakari matendo yako mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo yakoje? Ni sawa na jinsi unavyojionyesha kama kondoo mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini cha pili tunachojifunza tena kwa mfano wa swali ni kwa kiasi gani unaisikia sauti ya Yesu?
Na Yesu anaposema kuifuata sauti yake, maana yake ni kuiweka katika matendo. Sasa hapo vipo vitu viwili. Kuna mtu ambaye anaweza akaisikia sauti ikasikika hapa kwa sikio moja ikatokea sikio lingine. Lakini zaidi ya hapo, kuna mtu hata nafasi ya kutaka kusikia neno la Mungu hataki. Au mtu anaingia kanisani ndio nafasi ya kusinzia. Au mtu usome hata neno la Mungu, Biblia takatifu. Au wachungaji wanaotupatia neno la Mungu hatupendi kuwasikiliza wakati mwingine. Je, wewe ni kwa kiasi gani unasikia hiyo sauti ya Yesu? Kwanza angalau kuisikia. Lakini la pili, matendo yako yakoje? Unaiwekaje katika matendo? Lakini kitu cha tatu tunachojifunza ni hiki kwamba Yesu daima anamwita kila mmoja wetu kwa nafasi yake, kwa jina lake. Maria, John, Peter, kwa jina lake. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, na hakuna uwakilishi katika mahusiano yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ukasema kwamba mtu aniwakilishe au mimi niwe kwenye kundi kama kondoo, halafu yule awe kondoo mwaminifu, halafu mimi kwamba niwepo tu, kama watu wanavyosema kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wa hapana. Hapa hakuna cha kuwakilishana. Sasa tujitafakari hiyo ufuasi wetu ukoje. Na ndiyo maana wakati wa Jumamosi Kuu tulirudia ahadi zetu za ubatizo. Je, mwamkataa shetani? Padre anatuuliza na tunajibu, na kimsingi tunajibu wote, lakini kwa umoja, na mkataa. Huwa hatusemi twamkataa, kwa sababu wewe unaweza kuwa unamkataa mwenzako, anamkumbatia shetani na mambo yake yote mnayakataa. Tunajibu nayakataa. Mwaikataa dhambi mpate kuishi katika uhuru wa wana wa Mungu. Tunajibu naikataa dhambi. Mwamkataa shetani aliye mzushi wa asili ya dhambi. Tunasema namkataa, na maswali mengine yanayofuata. Hiyo ni ahadi ya ubatizo. Hicho ni kiapo, na kiapo inabidi mtu akiwekee maanani, akiishi, asivunje hicho kiapo. Kama hiki kiapo hapa nimesoma machache kujikumbusha. Kama tunaishi hicho kiapo, maana yake sisi ni kondoo wa kweli na tunaomfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kwa ufupi tafakari hii, ningependa niongeze kitu kimoja na cha muhimu sana tena kwa siku ya leo. Tunaombea miito. Ningependa ndugu zangu wote kwa pamoja, kitu cha kwanza tunapoombea mito siku ya leo, Jumapili ya mito hii, tuwaombee wachungaji. Naomba mtuombee mimi pamoja na wachungaji wengine, tuweze kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu mkubwa. Sisi ni binadamu, sisi tunaweza tusitende kazi yake vizuri, tunaweza tukajisahau. Mtuombee sana wachungaji wenu. Lakini la pili, tuombee mito, tuweze kupata mito hii. Watu wengine tunazeeka, bado tutahitaji vijana wa kuendelea kuinjilisha. Yapo maeneo ambayo hawajawahi kumsikia hata Yesu Kristo, lakini hata maeneo ambapo tumeshamsikia Bwana wetu Yesu Kristo bado tunahitaji wachungaji. Mavuno ni mengi, lakini watendaji kazi ni wachache. Tuombee mito hii mitakatifu, tuweze kupata mapadre, watawa, mabradha walio watakatifu. Mtuombee sana na tuombee idadi izidi kuongezeka. Lakini vile vile kwa vile familia, na huu ni mwaka wa familia, tuziombee familia zetu ambazo ndizo chimbuko la mito hii mitakatifu. Tunapokuwa na familia nzuri, tutapata mapadre wazuri, watawa walio wazuri. Lakini kingine ninapokaribia kumalizia tafakari yangu ya leo, ni neno moja hasa la muhimu kutoka kwa Baba Mtakatifu kwenye kitabu chake cha Furaha ya Injili namba 49. Anatukumbusha majukumu yetu kwamba pengine sisi watawa, pengine sisi wachungaji tunajisahau, pengine tunakaa katika basi mara ambapo tunajisikia tuko salama, tuko na utulivu. Baba Mtakatifu anasema tutoke twende kwenye mabarabara tuihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Katika kitabu chake hicho cha Furaha ya Injili namba 49, naomba nisome maneno haya machache.
Twendeni tusonge mbele sasa. Baba Mtakatifu anaandika, twendeni tusonge mbele kumpa kila mtu uzima wa Yesu Kristo. Hapa ninarudia kwa ajili ya kanisa zima kila ambacho mara nyingi nimewaambia mapadre na walei wa Buenos Aires. Buenos Aires kule jimboni kwake alikokuwa kama kardinali Argentina. Ninapendelea kanisa lililochubuka, lenye maumivu na lililochafuka kwa sababu limekuwa nje kwenye mabarabara, kuliko kanisa lisilo na afya kwa sababu ya kufungiwa ndani na kugandamana na usalama wake lenyewe. Sitaki kanisa linalozingatia kuwa katikati na hatimaye likajikuta limekamatwa kwenye utando wa shauku na taratibu zisizotimizika. Ndugu zangu, tutoke mahali tulipo, watawa tutoke kwenye makonventi yetu, mapade kwenye nyumba zetu, tuendelee tusonge mbele. Baba Mtakatifu anataka tuchafuke kwa sababu tulikuwa tunawaendea watu. Tusisubiri watu waje kwetu. Baba Mtakatifu ndicho anachoendelea kusema, kusoma ukiendelea na barua yake hii. Basi nikutakia kila neema na baraka unazohitaji, nasa kwa namna ya pekee mimi nawaombea na kuwakumbuka wachungaji wote, mapadre, watawa, tuendelee kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Na nazidi kukumbusha kwamba kama huja subscribe, subscribe, na kama hujamshirikisha mwenzako neno hilo, endelea kumshirikia neno hili, kumshirikisha neno hili ili ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo uzidi kuenea. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.